Hayo, mvuto wa biashara na mahusiano, kushika wezi, kusafisha nyota, kutuliza ndoa, kukomesha dhuluma, kupata umaarufu, uzazi, kupendwa kazini, kushika mke au mume mdanganyifu na mengineyo mengi zaidi. Wasiliana hayo, mvuto wa biashara na mahusiano, kushika wezi, kusafisha nyota, kutuliza ndoa, kukomesha dhuluma, kupata umaarufu, uzazi, kupendwa kazini, kushika mke au mume mdanganyifu na mengineyo mengi zaidi. Wasiliana hayo, mvuto wa biashara na mahusiano, kushika wezi, kusafisha nyota, kutuliza ndoa, kukomesha dhuluma, kupata umaarufu, uzazi, kupendwa kazini, kushika mke au mume mdanganyifu na mengineyo mengi zaidi. Wasiliana.
Katika taarifa nyingine ambazo tumezipokea dakika chache tu, mtazamaji, ni kuwa wenyeji kutoka eneo la Lanet wameshangazwa na kisa kimoja baada ya kuwashuhudia jamaa wawili wanaoshukiwa kushiriki katika wizi wa pikipiki wakila nyasi usiku wa kuamkia leo. Jamaa hao wanadaiwa kuwa miongoni mwa jamaa wengine wanne ambao walilazimika kula kiapo cha mganga aliyeletwa na mmiliki wa pikipiki iliyoibiwa siku ya Jumatatu mapema wiki hii. Kulingana na wenyeji, mmiliki wa pikipiki alijaribu kuisaka pikipiki yake baada ya dereva wake kuvamiwa na kudungwa visu, lakini hakufaulu kuipata pikipiki hiyo, ndiposa akaamua kutafuta huduma za mganga huyo.
Nyasi iko hapo.
Mambo hayakuwa kawaida kwa wawili hawa, kwani wanadaiwa kubadilika na kuanza kula nyasi. Na kwa jamaa huyu ni ishara tosha kuwa huenda alikula nyasi hizo kupita kiasi. Wawili hawa ni kati ya sita wanaodaiwa kulazimika kuchukua kiapo.